Basi nikukaribishe twende sambamba kabisa nami, wananiita Mr. Golden Voice mitamboni, sauti ya mnyama, sauti ya baba la baba, sauti ya Bablinyo, tena kama kawa kama dawa. E bwana, pale pale tulipokuwa tumeweza kuishia katika episode ya 6, sasa episode ya 7 hii hapa sasa, na inakupeleka moja kwa moja mpaka pale ambapo tulikuwa tumeishia, ili moja kwa moja sasa tukaianze episode ya 7. Episode ya 6 ilikuwa nzuri mno, na sasa tunakwenda katika episode ya 7. Yako mengi sana ya kujifunza na yako mengi sana ya kusonga nayo mbele kama ilivyo ada. Basi nami nikukaribishe kwamba sitakurukisha wala sitakuvukisha mahali popote, ila ninachokifanya ni kukufikisha pale ambapo una matarajio ya kupafika. Niko sehemu sahihi ambayo natakiwa kufika na kuelewa ni kitu gani ambacho kilitokea. Imekuwaje basi huyu bwana baada ya kuhakikisha kwamba anamsambaratisha babu yake na binti, nini kitatokea? Vipi kuhusu binti? Vipi kuhusiana na Demon King Son? Yeba, nami nipo hapa kuhakikisha usalama wa masikio yako na usalama wa furaha yako ili kupata kilicho bora. Hii hapa episodi ya 7. Basi hiki ndo kitu ambacho kilitokea. Jamaa alifanikiwa kumsambaratisha babu yake na binti. Wakati huo binti ndo alikuwa anapita juu kule katika sehemu ambayo babu yake alimtengenezea ili aondoke ndani ya Pugilist World, yani katika dunia hii ambayo walikuwa wanapatikana watu ambao wanajiita Righteous Peoples, lakini walikuwa wakifanya mambo ambayo walihisi wao yalikuwa mema, lakini kwa upande mwingine pengine yakawa yale ni mambo mazito na machafu au mabaya zaidi. Binti akadondokea katika sehemu hii. Hapa ndo mahali ambapo alipoangukia mtoto wa kike. Huku ndo sehemu ambayo alidondokea binti huyu. Baada ya yote ambayo yametokea, hapa ndo anajikuta anashtuliwa na mvua na anashtuka akiwa anamtafuta babu yake. Anaita babu. Anaita babu, maskini Mungu, maana babu yake kauawa mbele ya macho yake. Tena babu kauawa na mtu ambaye yeye alimwamini sana, yani binti alimwamini huyo mtu kupita maelezo. Akawa anaita babu. Babu, babu tena kateketezwa, inaonekana kabisa. Yaani jamaa kitu alomfanya yule babu ni kitu mbaya, kitu mbadi. E bwana we, sio mchezo. Yaani sio mchezo kabisa. Binti alilia kupita maelezo. Alilia sana mtoto wa kike. Maana kwa wakati mkubwa inabidi ajilaumu yeye kwa kile kilichotokea. Shai kuona mtu analia kwa uchungu mpaka anakata moto. Hichi ndo kinachomkuta mtoto wa kike. Lakini kwa kuwa mvua inanyesha ilikuwa hivyo. I say alilia lia mno. Kuna wakati ukiwa na uchungu kama mvua inanyesha, kalilie kwenye mvua, maana machozi yatakuwa yanaondoka na ile mvua. Na wakati mwingine pengine usiyaone kama yale machozi ndio yanakuloanisha, basi ukagundua tu ni mvua inanyesha na uchungu wako pengine ukapoozwa pia na ule ubaridi wa mvua. Alilia sana binti kwa kumlilia babu yake. Da, mzee Mahmudu Saiki hana baya na mtu. Basi lililopangwa ndilo linalotokea mara nyingi. Ile fimbo ya babu ilikuwa ni ya muhimu sana. Binti pale alipokuwa kuna kitu kilidondoka pembeni yake, pap, pembeni tu kidogo. Kwa mbali aliona, na kwa kuwa yeye ndo muhusika akasogea kabisa. Labda pengine ndo kati ya mabaki yaliyobakia, kati ya kilichobaki.
我们可是有缘在先。
Anamkumbuka sana babu yake, walikuwaga na makubaliano ya kulinda katika ile sehemu. Kwa hiyo anakumbuka kila kitu babu alichokuwa anamwambia, mafunzo yote mzee, utani utani wa mzee Mahmudu Saiki anaukumbuka vizuri mno.
样漂亮。
Da, na hicho ndo kitu ambacho kilikuwa kinampa uchungu zaidi binti. Da, hata ile siku anamuaga mzee kwamba naondoka, mzee mimi naondoka.
快走！
Alimuaga mzee na kisha akaondoka. Lakini anakumbuka sasa baada ya kumwaga mzee na kuondoka, Kilichotokea ndo hichi, mzee ameuawa tena mbele ya macho yake. Anamuita Luo Mingzuan. Huyo mang'ati Luo Mingzuan huyo. I say, binti ana hasira na huyo mtu kupita maelezo, yani kupita kitu yote. Luo Mingzuan, binti ana hasira naye sana. Hamna cha kufanya, tayari Luo Mingzuan kaishafanya lake yake tayari. Kafanya ya kwake tayari. Karibu Jatu Market Application inayopatikana katika Play Store. Unaweza uka install na kisha ukafanya unachokihitaji. Basi unaambiwa baada ya muda binti alirudi mahali ambapo alimwacha yule chali, lakini anarudi akiwa na huzuni kupita maelezo. Huku ndo alimwacha Demon Sun.
周瑶，
Ha, chali yako alimuona. Baada ya kumuona binti hakukuwa na zaidi ya kumkimbilia mtoto wa kike, maana ni mtu muhimu kwake. Binti anakuja akiwa anaonekana kuwa na huzuni tena kubwa tu. No, hamna la kufanya, iko hivyo. Chali yangu alishangaa tena, binti anaonekana ana huzuni isiyokuwa na kifani ndani yake. Na ndio maana unaambiwa siku zingine mtu mwema, yani wakati mwingine mtu mwema hubadilishwa kuwa mtu mbaya na watu ambao wanaamini wao ni wema. Na kuna wakati watu ambao ni wabaya humfanya mtu mwema aendelee kuwa mwema. Chali anamuita zao yao, anaambia Mokwinye, hivi umekaa siku ngapi hapa? Bila kama ni siku moja tu vile. Kama mwezi mmoja tu vile. Mwezi mmoja.
你受伤了。
Anasema mbona umeumia hivi? Zao yao kaumia. Anajiangalia. Anaambia uko sawa. Nimeumia sana tu. Anyway,
不过没关系，
anasema lakini ni sawa tu.
我受过的伤，
Haya maumivu majirani niliyoyapata ni kufunzwa adabu.
别人教给我，今 天
Yaani ni adabu ambayo nimefunzwa na watu wengine. Huyo mtu ambaye nilimwamini sana ndiye aliyefanya haya yote. Mtu ambaye nilimwamini sana. Kuanzia sasa simwamini tena.
真不做伪善事。
Anasema sitakuwa mpumbavu tena, sitatumiwa tena. Kuanzia sasa hatakuwa mjinga wa kuwa na imani na mtu yoyote kirahisi rahisi. Dogo akashangaa. Kilichotokea ni kipi tena jamani? Unajua yeye hajajua Demon King Sun. Katika akili yake bwana mdogo aliwazaga tu kumfata binti popote atakapoelekea. Ingawaje binti alikujaga akamwacha hapa na akamwambia kae hapa pa na asimsubiri la yeye akae. Leo binti karudi.
后
Binti anaambia kuanzia leo hiyo gold date ndo watakuwa maadui zangu wakubwa, lakini bado nataka kutengeneza sekti yangu mwenyewe.
仇家一个，
Nahitaji kutengeneza sehemu yangu ambayo nitaita Wanlu.
我要以刀
Nitatumia kisu changu, atatumia nafasi yake kutengeneza namna ya kulipa, na anaapa kabisa kwamba atatengeneza upanga wake ambao utakuwa kazi yake ni kumwaga damu.
剑
Huo upanga utamwaga damu, na hao maadui zake wanaojiita watu wema ndio watakuwa maadui zake, watakuwa watu wake ambao atawatafuta kwa maisha yake yote. Atatengeneza clan yake, atatengeneza sekti ambayo itakuwa ni sekti yake. Ata create kitu ambacho kitakuwa special kwa ajili yake.
从那以后，
Kuanzia hapo sasa nikaja nikawa mtu ambaye nawachukia watu wa Pugilist World.
成了江湖人口中杀人，
Nilifanya mambo mengi sana, niliua watu wengi mno, nikaifanya Pugilist World kuwa sehemu ama sekta ambayo niliitengeneza mimi mwenyewe.
江湖恨
Nikatengeneza dunia yangu na nikawafanya watu wengi kuungana na sehemu yangu. Nikatengeneza sehemu ambayo ilikuwa inaitwa Eastern and Southern. Hiyo sehemu nilitengeneza na nikatengeneza watu wengi sana, nikawafanya watu wa Pugilist World waniogope, wasijue nini kitakachoweza kuendelea. Nikamfunga mtu anaitwa Luo Zuo Milion. Alifanya mambo mengi sana binti. Alijiahidi kwamba atakuwa na maadui wengi, na hivyo ndio jinsi ambavyo alitengeneza sehemu yake mwenyewe.
Sasa leo alitengeneza dunia yake na wakati wa kusahau yaliyopita ulifika.
我这
Leo yeye ndo kiongozi na anasema kwamba atailinda nafasi yake, atalinda kila kitu.
智慧。
Yaani muda ushapita sana. Binti anatueleza jinsi alivyotengeneza sehemu yake. Alitengeneza maisha yake, akatengeneza sehemu yake na akawa mtu hatari aliyeogopeka katika Pugilist World. Yaani katika dunia hiyo ambayo wanaita Pugilist World.
山水中，也进退两难处，留下哀愁，看命运造化弄。
Sasa
这天下一句笑。
kwa hiyo binti alitengeneza maisha yake kwa njia alizotaka yeye. Miaka 5 baadaye, leo sasa, baada ya miaka 5 baada ya tukio lile, wakusi hawa hapa,
诸位，
kila mmoja kesho Demon King Wanjun Sword,
江湖中人
kila mmoja anajua ni kitu gani ambacho atafanya.
中必定
Kwa hiyo kutakuwa kuna vita kali sana siku inayofuata.
便是明将一道除尽。
Sekti yangu Immortal itatumia nafasi hiyo na nitaangamiza vikosi na vigrupu vyote vinavyopoteza amani katika hii dunia. Bwana mdogo naye akasimama huyu.
门一家独
Wanlu sekti ni sekti kubwa yenye mob kubwa sana, na memba wengine wa Pugilist World pia.
在他们面前，招摇
Tuna mtu ambaye anaitwa Lu Zhao Yao.
头当年出山，
Manake yeye sasa ndo shetani wa mlima huu.
就是真是假的魔
Inasikika habari ikisema kwamba alishawahi kumsaidia mtoto wa Demon King, lakini Lu Zhao Yao amekuja kuwa maarufu katika hii vita kuanzia mwanzoni, na hata amekuwa akitukosea sisi, amekuwa akifanya vitu vingi.
入住。
女魔头
Jingzhu, kila mmoja hapa anajua mambo aliyoyafanya huyo mwanamke shetani.
当年的事我可见过，那你
Na mimi pia nimejaribu tu kukumbusha aliyopita na mengi ambayo tayari ameyafanya na nguvu aliyokuwa nayo.
横扫各大宗，封印金仙。
Sasa
行，事我就不再提。
sawa, basi sitaleta yaliyopita tena kutokana kile nilichokisikia sasa.
我们的大当当的像剑，
Maana yake tayari huyo binti kashatengeneza jeshi lake.
诸位
Labda niwaulize kila mmoja hapa, nini kinawafanya nyie mfikiri mnaweza kumzuia?
什么绝对？
Kaambia wewe mpuuzi, unaongea kitu gani?
这 只是
Ambaye Foreman Chi, mwache. Mwache aongee anavyotaka.
秀公子的担忧，我是明白。
Wewe umekuwa young master na najua unachokisema. Nataka niseme tu na kuelewa.
不相瞒，
Nitakuwa mkweli kwako, lakini kwa masect leader wengine labda pengine naweza nikafanya makosa.
是
Habeba sawa, kama ndo hivyo.
主召我等前
Sasa wewe ndo umetuita sisi wote hapa leo.
为了
Lazima kutakuwa kuna sababu na unataka support kutoka kwetu. Mimi nakuhakikishia tu kwamba issue ya kesho ni ngumu. Ambia kabisa.
有怕了那女
Kwa hiyo kama kila mmoja hapa anaogopa, kama unaogopa unaweza kuondoka.
那场战役
Maana hii vita ni vita miaka mingi iliyopita.
是丢够了，
Sasa kama uoga utamfanya mtu akaiogopa historia, basi ni ujinga.
还真不。
Labda pengine nitakuwa si mtu mwenye kipaji. Niko hapa.
锦绣告辞。
Basi nakwambia kwa heri. Dogo akaambiwa aende yeye na sekti yake, kama haiko tayari kuungana na hawa kummaliza binti ambaye anamuita Lu.
主
Mama anasema kwamba nyie sect leaders wengine mnafikiriaje? Pavilion imesemaje?
当尽力，
Tower of Rain na wao wengine wote, wao ni watu ambao walikuwa tayari.
正主，我徐宗门是醉心于医术，
Secret Lady, sect yangu yenyewe ni ina interest na masuala ya dawa tu, manake si nguvu yetu kupigana.
人所擅长。
Yaani kama katika hiyo vita kutakuwa kuna majeruhi, basi tuambie tu, sisi tutakuwepo kwa ajili ya kufanya kadri ya uwezo wetu kuwatibu watakaokuwa wameumia.
有人受伤，
Hiyo ndio sekti ya huyo mwamba.
请
Kaambia sect leader Queen, akaambia nitakuwa katika majukumu,
理当尽力抗。当为门中之人是学艺不精。
lakini vijana wangu hapa si wenye vipaji wengi.
金堂主，
Sect leader Queen kweli hajui udhaifu wake.
愿天道永恒，斩奸惩恶。
Nafikiri natumai dunia iko tayari kwenda kumwadhibu shetani. Wakakubaliana. Kuna mzee mmoja ambaye ni sect leader pia, lakini mzee huyu ana lake jambo pia. Tofauti na yeye kuwa sect leader, huwa anachukia sana watu waoga.
我要那剑
Kesho nitakwenda katika Sword Tomb Katika Sword Tomb huyo mjinga loser yao
陆招摇，其封印明。
tutakwenda kulipa kisasi cha yeye kumfunga Mingzuan. Semekana alifanikiwaga.
过于之。
Akaambia angalia usije ukawa wanapelekeshwa na kisasi.
刘门主，
Sect leader Lu, nikwambie tu ndugu yangu,
你之所以可以这样说，
waweza kusema hivyo kwa sababu ya moyo wako.
是因为你的还没有仇。
Moyo wako haujali kuhusiana na chochote na umebeba chuki katikati ya moyo wako. Yaani kuna chuki kaibeba moyoni. Sacred Lady amejua. Mwamba alifungiwa. I say, huyo jamaa alifungiwaga. Yaani alifanyiwa kitu mbaya sana inaonekana na binti. Yes, ndo alimuua babu yake na binti. Sasa binti kwa uwezo na nguvu aliyokuwa nayo alimfanyia kitu mbaya huyu mtu, kitu badi. Ndio maana Manzi anataka kwenda kulipa kisasi. I say, mengi ambayo yalitokea
好生漂亮，外面都是紧
anayekumbuka Sacred Lady. Nakumbuka siku alikuwa anaambiwa wewe ni mrembo kweli. Yaani sidhani kama kuna mtu atakwambia chochote.
是
Process za ndoa zinakuja. Ana furaha sana anayekumbuka haya yote.
紧张的。
Anasema ukweli ni kwamba wakati wote ana furaha kwa sababu ya hii siku.
一日，
Maana hii siku ameisubiria kwa muda mrefu sana. Zaidi ya yote,
他可是金仙呢。
yeye ni cold, yani yeye ni kiongozi, mtu mwenye nguvu kuliko watu wote, na ana baraka, amebarikiwa. Kwa hiyo naogopa isije ikawa hii ni ndoto tu.
这是一场梦，至极无数对金
Sacred Lady, wala usiseme hivyo.
金仙
Unapenda sana. Jamaa kaishafika eti. Gold Date ameshafika tayari. Haya, shika. Wow. Anaikumbuka siku hii ni siku ambayo alikamilisha kile ambacho alikiota binti, alikitamani. Yeye pamoja na mheshimiwa bwana Gold Date. Mambo yamekuwa hivyo.
苏若，
Ambe Sorue, niko hapa kwa ajili ya kukuchukua wewe.
来接你了。
Mama anamuita Suruo. Ah, muite Sacred Lady. Eh bwana we. Binti anayekumbuka yote anambia Mingzuan, zamani mimi na wewe tulikuwa mke na mume, lakini kwa sasa
我是仙的一度，你却把我一个人留在。
umeniacha peke yangu hapa nikiwa katika mlango wa imani.
你什么时候带我回凤山？
Lini utanirudisha kwenda katika Phoenix? Ulisemaga hivyo kwamba Phoenix pia ni sehemu ambayo ni muhimu kwa upande wetu.
要不是因为陆招摇，
Ingekuwa so huyu mbwa Luzu yani, labda pengine nisingekuwa katika haya maumivu kiasi hichi.
用生受这样的。
Imani yake iko hivyo. Sasa tunakuja huku upande wa pili. Unaambiwa binti alitengeneza ngome yake akawa anaimiliki. Sasa huku upande wa pili katika sehemu hii, yale yote yamepita kama hadithi na hakuna ambaye amejua nini kimetokea, na bado hatujapewa ukweli kwamba alifanya fanyaje, alimuua, alimfungia vipi. Huku anapaita Wanlu Sect. Ni sekti moja kubwa sasa inaitwa Wanlu Sect. Na leo inaonekana, kesho inaonekana kutakuwa kuna siku muhimu sana. Kwa hiyo katika sekti mbalimbali ambazo ziko ndani ya Pugilist World, yani sekti mbalimbali zilikuwa zinajipanga kwa ajili ya hiyo siku. Sasa kiongozi wa hiyo sekti alikuwa anamlisha huyu ndege nyama namna hiyo. Unaambiwa huyu mama ni mnyama vibaya mno. Miaka 5 ishapita tayari, kumbuka. 5 years later.
李门主，轩辕剑眼线来，宗门乌合之众数密谋。
Sect leader, maspai zetu wanasema kwamba sekti mbalimbali zinakusanyana, wanafanya mchakato wa kutaka kukuvamia wewe.
门主，
Sect leader, mzee mmoja akasogea.
明日便是
Kesho ni siku ya Demon King Sword.
见出世之
Kwa hiyo ni siku ambayo tunahitaji kuiangamiza hii dunia yao, na wao wanataka kwenda kinyume nasi.
好，
Kama tukiwamaliza, wewe utakuwa ni Mfalme wa hii dunia, na utaweza kutengeneza nguvu yako mwenyewe.
的东西，
Sect leader, mimi nitakujitoa.
请命。
Kaambia na mimi pia nitamlinda sect leader.
给我来吧。
Kamwachia na huyo ndege wake akasepa.
哦，
Kaambia mna haja,
我自己来。
msiogope, nitafanya hivyo mwenyewe. Binti anasema atafanya hivyo mwenyewe. Yeba! Ha. Sasa
阿娘，我要糖。
mama, nataka hii tonglu, nataka hii moja. Leo kumtani. Jamani, shetani, shetani. Shetani anakuja jamani. Oho. Ha. Hey. Watu ni wanakimbia, yani unakimbia mpaka ukome. Unaposikia shetani kafika. Huyu mtoto akabaki amezubaa. Akaguswa, wewe nini? Emleta. Huyu hapa. I say ni balaa zito. Sasa unafikiri itakuwaje katika episode inayofuata? Mimi nikukaribisha twende sambamba kabisa nami Mr. Golden Voice, Bablinhos, baba la baba. Twende katika episode inayofuata sasa. Wanakuambia ni katika episode ya 8. Baada ya kumaliza episode ya 7, sasa episode ya 8 ndio inayofuata mitamboni na sauti ya mnyama. Somali World Movies, Somali News. Yeba.
我还练成修我。
Na kukumbusha tu kwamba 0753657787 na 0672773520 namba zangu za simu. Unanipata hewani bila mashaka, bila wasiwasi wa aina yote.
是他我会展开